Yes, tupo hapa Julius Nyerere International Airport, uwanja wa kimataifa, tukiwasubiri wanajeshi wetu ambao wametuwakilisha vizuri kule Tunisia. Siko peke yangu Alwatan, niko na Dennis Nkane, the Wonder Kid, yupo na maua kabisa. Vipi mzee wangu, kwema?
Safi kabisa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Na maua umebeba?
Ya kabisa.
Tunampa nani kwanza?
Ili special kwanza la Aziz Ki.
Ili Aziz Ki ukimuona tunampelekea pale
Nikimuona kabisa nampatikia usoni kabisa.
kwa shughuli aliyoifanya.
Ya, ametuwakilisha vyema.
Okay. Tupo hapa tumekuja kuwapokea. Wengine labda wanaweza kujiuliza kwa nini Nkane tupo naye hapa. Kwa nini? Niambie.
Mi ni moja ya sehemu ya wachezaji ambao walibakia ili kuhakikisha pia tunajiandaa vizuri kwa sababu niliumia mechi ya dhidi ya Geita.
Okay.
Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono wenzangu na mashabiki ambao wapo nje ya uwanja kuhakikisha kwamba tunawapokea vizuri wanajeshi wetu ambao wameenda kutuwakilisha vyema.
So uko fiti sasa hivi, ushakaa sawa.
Niko fit kwa asilimia 100.
Tutegemee kukuona uwanjani.
Tegemee.
Faraja kiasi gani una wewe kuona tumepata ushindi ugenini? Maneno alikuwa akisemwa sana. Kwanza ulikuwa ukisoma kwenye mitandao ya kijamii?
Ni vitu ambavyo tunakutana navyo kwa sababu sisi ni wachezaji ambao pia tunatumia platform hizi za mitandao, kwa hiyo ni vitu ambavyo pia tunakutana navyo, lakini of course sisi kama wachezaji waga tunachukuliaga katika mazingira ya kutuhamasisha zaidi ili tuendelee kupambana zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulivyoona wachezaji wenzako wamekwenda Tunisia, ulikuwa unafikiria nini? Uliutazama mchezo ukiwa wapi?
Mchezo nilitazama nikiwa nyumbani kwetu kabisa Buza. Lakini binafsi nilikuwa naamini hili linaenda kutokea kwa sababu mpaka hatua ya mwisho ya maandalizi ya ule mchezo nilikuwepo. Kwa hiyo maandalizi, morali kiujumla, hali ya wachezaji kujiandaa na ule mchezo, kwa kweli nilikuwa naamini tunaenda kufanya kitu.
Na ndio maana ukaja na zawadi hii kwa ajili ya Aziz Ki.
Yeah.
Unawaambia nini wananchi? Tupo makundi sasa.
Kikubwa wananchi waendelee kutusupport, waendelee kutusupport sisi vijana wao, waendelee kutupa hamasa kubwa kwa sababu pia tunajua tunabeba taifa kwa ujumla. Kwa hiyo binafsi tunajiandaa vizuri, waendelee kuwa pamoja na sisi bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho, na Mwenyezi Mungu akijalia tunaamini tutafuzu pia kwenye hatua hiyo.
Dennis, nikushukuru, tuwasubiri wote wachezaji wetu hapa tukizidi kuwapokea. Kakae pale na kina Priva. Priva, njoo kwanza bwana, njoo tuzungumze hapa. Umemwona Dennis Nkane? Yes, mimi amekuja naye. Ameshasema anapeleka kwa Aziz Ki hili.
Ah, unampa Azizi.
Kwa lile goli.
Yeah.
Ah, sawa.
Zawadi bwana. Ni faraja mchezaji kumpa mchezaji mwenzake zawadi. Reels recognize reels.
Kwanza unajisikiaje makundi?
Binafsi najisikia furaha kuwa naenda kushiriki hatua kubwa kwa sababu ni hatua ya ndoto yangu. Nikukumbushe nyuma kidogo kwenye hatua kama hizi, nilikuwa ni mtu ambaye nikikaa banda video nashuhudia, naona timu kama TP Mazembe na nini, sasa leo hii naenda kushiriki mimi.
Unaenda kucheza nazo.
Kwa hiyo binafsi nachukulia furaha.
Kipindi kile nimekuzuia kwenye mashindano ya under 17.
Nikufurahishe, huyu bwana tulikutana kwenye Ndondo Cup. Lakini kwa
Mtihani wake form 4.
Hapo wewe una mambo mengi, unajua tuna story nyingi hapa.
Hebu ngoja, hebu eleze Ndondo Cup ilikuwa.
nikufurahishe, huyu jamaa nilikutana naye Kinesi enzi hizo na timu yangu moja iko Buza, tunashiriki mashindano ya Ndondo Cup under 17. Bwana anataka kunitoa, anadai mimi ni mkubwa. Kweli jamani, anadai mimi ni mkubwa under 17, anadai mimi ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa. Hizo ni nongo Priva.
Na hiyo ni miaka imepita, mitatu minne imepita.
Miaka mingi.
Sasa huyu jamaa nilipokutana naye Yanga nikamwambia hapana, ili dukuduku lazima nilitoe.
Lakini unajisikiaje wanavyokutania wananchi, wewe na Kibwana, nyinyi mnasoma form 4, Wafupi Media, nyinyi kampuni yenu inaitwa Wafupi Media, mnasoma bado wadogodogo, unajisikiaje hivi?
Kwanza ni apate sehemu ya maisha yetu kwa sababu pia ukiachana na yote na kazi yetu binafsi tunaifurahia ni kazi yetu, lakini pia ucheshi ni sehemu ya sisi malezi yetu. Tumekulia katika mazingira ya mtaani, kwa hiyo hali ya kuishi na watu vizuri, huyu anasema huyu, huyu anakutania huyu, unacheka. Naamini pia ndo heri zenyewe na hata maisha yanaongezeka ukiwa na furaha. Yeah.
Mwanao Kibwana vipi, umemwandalia nini mwanao?
Ndugu yangu Kibwana na kesi naye kwa sababu kuna muda pale nilimuona yule Mwarabu anamkunja afu yani nikasema Kibwana hapo sinyangushe ndugu yangu, sinyangushe hapo kama
Kipindi cha kwanza cha mpira umeisha.
Ilibaki hivi afunge lakini.
ilibaki hivi kidogo tu. Unajua bahati nzuri mpira mimi nimeangalia nyumbani kwetu Buza kabisa. Sikutaka nikae
Mtoto wa Buza kumbe huyo.
sehemu ya peke yangu niangalie nyumbani kwangu, lakini nikasema hapana, acha nikaangalie na familia yangu nikawape hamasa kwa sababu familia yangu pia ilikuwa na wasiwasi na matokeo.
Okay, ni wananchi familia yako.
Ni wananchi wote. Kwa hiyo binafsi nikaenda kukaa nao, kujumuika, kuangalia wote tukiwa sebuleni, na niliwahakikishia hilo kwamba tunafuzu kwa sababu mpaka timu inaondoka niko nao karibu. Kwa hiyo nilikuwa nimeona morali ya wachezaji wenzangu, kwa hiyo nilikuwa na mimi tunaenda kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo nilipoenda kuangalia ese Waliniamini matokeo baadaye.
Sawa, tumalizie hapa Priva. Angefunga Kibwana Shomari kweli tungefurahi, tumepata ushindi ugenini, tumefuzu. Lakini bwana wewe sijui ungekuwa na hali gani?
Lakini niseme tu ukweli, funga goli Kibwana, ningesumbuliwa mimi.
Angefunga goli.
Haki ya mama, ningesumbuliwa mimi kwa sababu yule mtu watu wa Morogoro wanaongea jamani.
Ingekuwaje?
Watu wa Morogoro wanaongea.
Kutambia tu mimi nimefunga Tunis pale.
Nisingeema ile kosa kosa tu naambiwa kashaanza kunitukana huko bwana, ile kosa kosa
Ile kosa kosa na angefunga ingekuwaje?
angefunga ingekuwaje? Kwa hiyo yule jamaa tushukuru tu tumefuzu, japokuwa saa angefunga tungefurahia, lakini mimi najua kwa upande wa pili yule mtu angenisumbua sana.
Seka wewe. Nikushukuru sana Nkane.
Sawa, tupo pamoja.
Bwana, tunaendelea kuwasubiri hapa wachezaji wetu, wanajeshi wetu. Tutakuonyesha namna ambavyo atakavyomkabidhi zawadi yake Stephane Aziz Ki. Priva, tusubiri hapa tuone anavyompa mchezaji. Ni faraja sana kwa mchezaji kumpa mchezaji mwenzake zawadi, ku appreciate kile ambacho amekifanya, si ndio?
Unajua katika vitu ambavyo naamini huwa vinawasaidia wachezaji vijana kukua ni kuwa na role model, kuwa na idol ambaye unamwangalia. Niliangalia post aliposti Faisal akawa amemsifia Sure Boy.
Yeah. Wameanza kuja eh? Okay, sawa, wale pale wanakuja.
Umeona?
Twende tukaone namna gani ambavyo anamkabidhi zawadi hii Dennis Nkane, na nipo hapa kukusimulia na kukuhadithia kile ambacho kinaendelea hapa. Mimi Alwatan Abdulaziz nikiwakilisha media nzima ya timu ya Yanga. Sasa wewe inabidi tuongozane pamoja. Hili ni jambo, si jambo dogo hili. Inabidi tuongozane pale, tunampa Aziz Ki, lakini wachezaji wengine pia Kibwana, sipati picha ukikutana na Kibwana itakuwaje?
Ese. Huyo mtu namsubiri sana kwa hamu.
Unamsubiri sana.
Naambia bwana ndugu yangu, nashukuru sana umeniwakilisha vyema. Binafsi nimeshukuru kaniwakilisha.
Na merci beaucoup.
Beaucoup, merci beaucoup.
Salamu alaikum engineer.
Alaikum salam. Uko poa?
Hongera sana, hongera sana. Mwanamichezo, mwananchi, watu wanaendelea kumpa pongezi rais wa klabu yetu.
Mambo? Safi.
Uko vizuri? Na mimi nina salamu yangu kumbe nikajua.
Alhamdulillah. Niambie mshikaji wa Kimosa.
Faraja kiasi gani unayo hivi sasa? Priva, pokea salamu kwanza za kutoka kwa Priva. Priva, tuache kwanza tuzungumze na rais. Faraja kiasi gani kwako unayo hivi sasa mara baada ya kutua hapa na tupo hatua ya makundi? Niliona picha yako umeangalia hivi afu nasema venye tunayachongolia makundi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Imekuwa safari nzuri, lakini safari ambayo ilianza na draw hapa nyumbani ikawa matokeo ambayo hayajawapendeza watu wengi. Yaani watu wanashindwa kuelewa pia mashindano ya kimataifa unakutana na timu kubwa. Kwa mfano Club Africain ni moja katika timu zilizofanya vizuri kwenye ligi ya Tunisia, na ambayo katika ligi ya Tunisia unazungumzia huo ni mwakilishi mmojawapo wa World Cup, eh? Tunisia wanakwenda World Cup Qatar, manake hiyo sio nchi ndogo kwenye football. Kutoka draw na Africain ilikuwa pia ni sehemu ya mchezo na mchezo ulikuwa unaendelea na unarudi. Tulikuwa tunatakiwa twende Tunisia kwa ajili ya kwenda kucheza second part. Kwa hiyo tumeondoka hapa tukiwa very focused, ingawa kulikuwa kuna disruption naweza kusema ya watu baadhi ambao hawakuwa supportive kwa ajili ya timu yao. Sisi kama viongozi tunaichukua kama ni challenge, lakini wachezaji walikuwa focused. Tumekwenda, tumejiandaa, tulipata muda kama mwalimu alivyopendekeza, alikuwa anataka kupata nafasi ya kukaa kidogo Tunisia, spend some few days Sousse. Baada ya hapo tukaenda Tunisia, kwa maana Tunis, mji mkuu, kwa ajili sasa ya kucheza mechi ambayo mwisho wa siku tulikuwa na nafasi kadhaa za kukaa na wachezaji pamoja na technical bench, sisi kama viongozi kuhakikisha tunawajenga moral na kumotivate kwa ajili ya kupata matokeo na kuwaeleza nini kipo nyuma ya Watanzania. Watanzania wanataka kitu gani, Wanayanga wanataka kitu gani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi kubwa imefanywa na technical bench. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi kubwa imefanywa na wachezaji. Wameweza kupigana. Ukiangalia ile mechi 90 minutes, wachezaji walikuwa wanakimbia, walikuwa very focused, concentration yao ilikuwa very high, lakini commitment yao pia ilikuwa kubwa sana. Mwisho wa siku tumepata matokeo away ambayo ni historia kwetu, hatujawahi kufanya hivyo huko nyuma, lakini pia tunaingia kwenye hatua ya makundi katika CAF Confederation. Ni mafanikio makubwa ambayo kwetu sisi tunafungua mlango wa mafanikio mengine katika hatua za makundi.
Lakini pia kikubwa katika hicho ni kwamba watu wanaweza kuona ya kwamba tumeingia kwenye makundi, lakini issue sio makundi. Kuna jukumu kubwa sana katika makundi. Mechi 6 mbele yetu ambazo zinahitaji mafanikio. Kwa hiyo mimi kwangu pamoja na viongozi wenzangu ni kwamba tunaenda kuingia kwenye mahitaji makubwa zaidi ya kufanya vizuri. Sio tu malengo ya kuingia makundi, makundi tumeshaingia. Sasa tunakwenda kwenye mechi 6 ambazo 3 nyumbani, 3 ugenini zitakazotupeleka kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo we have a lot of responsibility mbele yetu na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Asante.
Inshallah Rais, pole na safari, ni kuruhusu uendelee kupokelewa na wananchi wengine.
Asante sana.
Profesa, coach, dakika moja tuzungumze. Njoo kwanza tuongee coach, congratulations, congratulations.
Hongera, hongera sana, hongera sana wananchi, safi.
Hongera sana kwetu. Ana neno lingine la kuzungumza kocha, zaidi ya kusema tu hongera, hongera kwa wananchi. Bila shaka umepata kusikia hata maneno ya rais, lakini pia yes, tunaendelea hapa na huu ni makamu wa rais Arafati Haji Sheikh. Salamu alaikum.
Salama vipi mambo?
Uko vizuri?
Safi, tuko poa.
Harakati vipi?
Salama mambo.
Pole na safari.
Asante.
Eh bwana, hongera sana.
Kwa sote, asanteni.
Wananchi tumekuja kuwapokea kwa kile ambacho mmekifanya. Ilikuwa ni safari aina gani?
Asanteni sana.
Safari ya matumaini ilianzia hapa. Niliona kama moyo unaanza kujaa kujaa, ukaja ukajaa zaidi, na sasa hivi kama umefurika.
Wapiganaji huwa hawakati tamaa, hatukukata tamaa baada ya matokeo ya nyumbani. Tulijipanga zaidi na ndio maana hata maandalizi yakawa na utofauti kidogo. Timu ilitangulia muda wa wiki nzima Tunisia. Ilianza kuweka kambi ya siku 3 pale Sousse na siku moja kabla ya mchezo timu ikarejea Tunis kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wenyewe sasa. Kwa hiyo utaona maandalizi yalikuwa na lengo la kuhakikisha burudani ya wananchi na ushindi kwa Yanga, kutetea bendera ya taifa, tunapata matokeo.
Kama kiongozi, wakati tumedraw na Club Africain, mashabiki wengi sana waliandika, wenye kusema wakasema. Ulikuwa ukiyapitia yale?
Tulisoma kila comment, tulisoma kila post ambayo iliandikwa, lakini kama viongozi tulisema wakati wa mawimbi viongozi wanatakiwa watulie imara, wasiyumbishwe na mawimbi au upepo unaopita, kujipanga kuona namna gani watalivusha jahazi hapo kutoka kwenye mawimbi na kulifikisha bandarini salama, kama tulivyofanya. Tumeipeleka timu na timu imerudi salama.
Tumefika bandarini salama. Nikushukuru sana makamu wa rais.
Salama kabisa. Asante sana.
Tunaendelea kuwasubiri hapa wachezaji na viongozi wa Yanga kwa ajili ya kuwapokea hapa na kuwalaki. Tunaye hapa CEO Andre Mtine. Tukimpokea hapa CEO wetu Andre Mtine akiwa ametokea akiwa Maua, vipi?
Angalia mambo niko poa.
Uko vizuri? Hongera kwa matokeo ndugu yangu.
Shukrani.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Wananchi wanakusubirini sana kule.
Ni furaha yao, acha tusubiri kwa hamu.
Sawa, nikushukuru. Nenda kazungumze CEO. Tupo hapa kwa ajili ya kumzungumza na CEO Andre Mtine, watu wakiendelea kumpongeza CEO wetu na kuzungumza naye hapa. Yes, I'm fine, thank you. Tell us, CEO, how proud are you to be part of this victory? Wananchi are here to celebrate with us.
Extremely proud, very proud. It's a great gift, especially because I just joined Wananchi and we've started off on this note. Very proud, it's a great gift. Alhamdulillah.
Any words, any call to Wananchi? A lot of them after our game against Club Africain, the first game of Benjamin Mkapa, they talked some words which were translated as not that much good words. What is your call to Wananchi?
They are our fans and they have every right to be disappointed when we don't give them the results. But what we'd like to ask them is to continue supporting us because it's their team, it's our team. And we haven't disappointed them this time. Yeah.
What is your promise to them in the group stage?
We will do our best. The good thing is we may be considered to be underdogs. But we will do our best. And inshallah, inshallah.
Inshallah. Inshallah, the CEO, thank you. Yes, ni Andre Mtine huyo tumezungumza naye. Bila shaka wapo wengi sana ambao natamani mimi kupiga nao story kwenye kile ambacho tumekifanya. Wananchi mnaambiwa kwamba muamini tutafanya vizuri, japo wanaweza katutem kama ni underdog. Kiongozi, tumpate Babu Kaju, Babu Kaju, Sure Boy, Sure Boy. Sure Boy. Sure Boy, njoo tuzungumze kidogo ndugu yangu. Njoo bwana.
Sure Boy amekwenda kule Sure Boy, lakini tutazungumza pia na wengine ambao wapo hapa. Kumbuka Sure Boy ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kabisa, anafanya utaratibu mwingine wa kuweza kupokea mabegi na kufanya vitu vingine hapa. Sinkane anakutana Kibwana, vipi mzee wangu?
Poa, vipi?
Karibu sana.
Asante.
Hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Ananiambia Dennis Nkane, kwanza ana zawadi yako.
We naye mfupi sana.
Oh.
We ukui.
Bwana, ngoja nimfikishie mwenyewe.
Umeenda Tunisia umemkuta vile vile.
Ngoja nimfikishie mwenyewe. Nilikuwa naomba tupate ushindi. Lakini najua goli angefunga Kibwana ningesumbuliwa mimi.
Hii kweli angekusumbua.
Angenisumbua huyu, angenisumbua.
Anakwambia hivi, katoka Tunisia, katoka Tanzania, kaenda Tunisia, karudi kwa kuta hivi hivi hujakuwa.
Unajua
Mimi nikajua siku mbili hizi utakula misosi kidogo utakuwa.
Atakuwa karefuka kanenepa.
kidogo ameshine. Naona kidogo ameshine.
Tunisia kuna raha sio?
Hongereni sana ndugu yangu. Safi, umetuwakilisha vyema. La kwangu
Sasa mimi hii
Chukua zawadi yako.
ila
naipeleka wapi naye? Wewe hebu mpe mtu mwingine wa nyuma.
Jipeleke, chukua hilo. Anaitwa Salum Abubakar Sure Boy, kiungo bamia, mzee wangu.
Niambie kaka.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Ally Kamwe ananiambia kule mlipokuwepo Tunisia kuna watu walikuwa wanauliza yule ni nani yule, wanaulizia Waarabu wenyewe wanaulizia yule ni nani. Bila shaka kwa kiwango kizuri ambacho umekionyesha, unajisikiaje? Unajivunia kiasi gani kuwa na performance nzuri ugenini na tunaipeleka timu makundi?
Kwanza namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuweza kucheza vizuri, pia nawashukuru wachezaji wenzangu tumeshirikiana vizuri kuweza kufanikisha kwenda makundi. Hiko ndo kitu kikubwa. Kwa hiyo hapa mimi nina furaha nikiwa kama mchezaji, kwanza nimepeleka timu kwenda makundi. Ndoto ya mchezaji kuweka historia. Kwa hiyo nina imani nimeweka historia ya kucheza makundi.
Sawa. Wakati unatoa assist ya ile goli, unatoa pre assist kwa maana ulipiga uliitupa, akaipokea Mayele akaisusa kwa Aziz Ki akafunga. Ulikuwa unafikiria nini wakati Faridi anakupa mpira ukafanya maamuzi ya haraka kiasi kile?
Nikiwa kama mchezaji kabla sijareceive mpira lazima nifikirie wapi pa kuupeleka. Wakati ananipa nilikuwa nishafikiria mpira nitaupeleka wapi, na sehemu niliupeleka alikuwepo Mayele, kaweza kuseti kwa Azizi, Azizi kafunga. Kwa hiyo nilisikia furaha kwa sababu tulikuwa tunahitaji tusonge mbele na tumepata goli, kwa hiyo safari ikawa nyepesi zaidi.
Kabla ya mchezo ulikuwa unafikiria nini kichwani kama mchezaji? Najua mliongea mengi wachezaji kwamba tunaenda kuipambania timu, lakini ulikuwa unawaza nini kichwani? Kwa sababu ulikuwa na performance ambayo kila mtu sasa hivi ukimuuliza man of the match ni nani, anakuambia Sure Boy. Hata wachezaji wenzako wanakiri hivyo.
Kitu kikubwa mimi nadhani tulikuwa tunawaza mechi ngumu, mechi ya kujitolea, mechi ya kucheza kwa nidhamu na utu uzima, kwa vile tulikuwa tunacheza ugenini. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunafikiria.
Mechi hii inaweza ikabaki kwenye miongoni mwa mechi bora katika maisha yako.
Mechi hii itabaki, lakini bado kuna mechi nyingine naendelea kucheza. Kwa hiyo hii itabaki kwa hapa, lakini bado naendelea kucheza.
Sawa, Sure, tuzungumze hiki ambacho tunakiona sana. Hukuwa unapata sana nafasi nyingi kwenye kikosi cha kwanza, lakini unapopata unaonesha zaidi ya kile ambacho ulikuwa nacho ulipoishia. Yaani ukipata nafasi unaonesha kuliko ambapo ulicheza hapo awali. Hii inatengenezwa na nini Sure Boy? Wengine wanasema ukiwa mchezaji ukikosa nafasi unanyong'onyea, lakini haunyong'onyei mzee wangu.
Mimi nadhani mchezaji unatakiwa muda wote uwe tayari. Sio kwamba mwalimu anakuweka benchi ujui, mwalimu anakuwa na mipango yake na programu zake. Kwa hiyo anapokupa nafasi lazima umuoneshe kwamba mwalimu, mimi pia nahitaji kucheza. Kwa hiyo unamwachia maswali yeye mwenyewe ataamua mbele.
Ulikuwa unawaza ama unaota kucheza makundi ya kombe la shirikisho na sasa unafikiri imetimia, na una shauku kiasi gani kuanza kwa michuano hii?
Na shauku kama nilivyokuambia, mchezaji atakuwa ucheze mechi kubwa ili uwe mkubwa. Kwa hiyo hili nalo tumeanza hapa, basi tutafanya vizuri zaidi.
Nikushukuru sana Sure Boy.
Asante.
Babu Kaju is always Babu Kaju.
Asante bwana.
Sawa, tunaondoka mwana michezo, mwananchi, tunaenda huko, tunaenda kupumzika kwanza, alafu timu inakwenda wapi? Mwanza.